Ukiangalia hali ilivyokuwa mpaka mwaka 2015, idadi ya hospitali za rufaa zilikuwa 22. Hali ilivyo sasa hivi mwaka 2020, idadi ya hospitali za rufaa ziko 28. Kuna ongezeko la hospitali 6 za rufaa na kufanya ongezeko hili kuwa ni asilimia 27.3. Idadi ya hospitali za halmashauri mpaka 2015 zilikuwa 77. Hali ilivyo sasa hivi mwaka 2020, idadi ya hospitali za halmashauri ziko 178 na kufanya ongezeko la hospitali 101 kwa kipindi cha miaka mitano. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 131.2. Idadi ya vituo vya afya mpaka mwaka 2015 ilikuwa 718. Sasa 2020 idadi ya vituo vya afya ni 1205. Vituo vya afya vilivyoongezeka ni 487 na kufanya ongezeko hili kuwa ni asilimia 67.8. Idadi ya zahanati ilikuwa 6044 mpaka mwaka 2015. Hadi sasa hivi 2020 idadi ni 7242. Vituo vya afya zahanati zilizoongezeka ni 1198 na kufanya ongezeko la asilimia 19.8. Bajeti ya dawa kwa mwaka mpaka mwaka 2015 ilikuwa ni bilioni 31 kwa mwaka. Hadi sasa kwa mwaka bajeti ya dawa ni bilioni 270. Ongezeko hili ni bilioni 239 kwa mwaka, ambayo ni asilimia 771.0. Idadi ya safari za wagonjwa kwenda nje kwa mwaka, ambalo mkurugenzi mkuu hapa alilifafanua kwa kina na kienda kwa ndani zaidi kuonyesha ni maeneo yapi hasa, walikuwa ni wagonjwa 683 kwa mwaka waliokuwa wakienda nje, na hiyo ni mwaka 2015. Hali ilivyo sasa mwaka 2020 kwa mwaka wagonjwa wanaokwenda nje ni 600, ni 64. Ni punguzo la wagonjwa 619 au punguzo la asilimia 90.6 wamepungua. Unaweza ukaona ni asilimia ngapi wagonjwa wamepungua kwenda nje. Kitendo hiki cha wagonjwa wengi hao kupungua kwenda nje, na kama alivyokuwa akitupitisha kwenye zile gharama, kwetu sisi tumezitengeneza kwa ujumla wake tukapata hesabu ya shilingi bilioni 329 zimeokolewa. Kama tungeliendelea na utaratibu ule ule wa zamani, bilioni 329 zilitakiwa zitengwe kwenye bajeti ya serikali kila mwaka ziweze kuhudumia hao wagonjwa kwenda nje. Sasa kitendo hiki kimeokoa kiasi hicho kikubwa cha fedha. Asilimia ya upatikanaji wa dawa ilikuwa asilimia 53 mpaka mwaka 2015, mpaka sasa hivi 2020 upatikanaji wa dawa ni asilimia 94.5. Hili ni ongezeko la asilimia 41. Sisi Wizara ya Fedha na Mipango, kazi yetu ni moja tu. Bajeti ya serikali inapopitishwa na Bunge, sisi tunaingia kazini kutafuta fedha na kupeleka matumizi ili serikali iweze kufanya shughuli zake. Tunapataje fedha hizi? Ni kwa mujibu wa sheria iliyopo. Kuna kitu wanakiita Finance Act na kuna vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinakuonyesha moja kwa moja unakusanya hela kutoka wapi kwa mujibu wa sheria ambayo inakuwa imeshapitishwa na Bunge na kusainiwa na Mheshimiwa Rais na kuwa sheria kamili. Fedha hizi tunazipata kwenye vyanzo vingi na vinakuwa vimeainishwa pale. Baada ya hapo ni kupeleka matumizi serikalini na pengine kwa mujibu wa sheria ya matumizi. Nje ya hapo tunakuwa tunavunja sheria. Kwa hiyo kazi yetu inabakia kuwa ni hiyo. Lakini pia haituzuii sana sisi Wizara ya Fedha na Mipango Kutembelea na kuona kama kuna mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu, kwa kujionea, kupata uzoefu, kujiridhisha na baadaye kutoa msaada. Lakini kwa kuwa sisi ndo tuko kule, tunakuwa na macho makubwa na tunaweza tukasaidia kadiri inavyowezekana.
Hospitali ya Taifa Muhimbili tulitembelewa na Katibu Mkuu wa Hazina pamoja na timu yake. Na kikubwa ujio wake huu ilikuwa ni kuona kwa miaka 5 iliyopita ya awamu ya 5 serikali imewekeza sana katika hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatoa tathmini yetu kwa Katibu Mkuu Hazina ambaye ndio mlipaji mkuu wa serikali na ambaye kwa niaba ya serikali ndio amekuwa anasimamia uwekezaji ambao umetolewa hapa. Tumemweleza mafanikio ambayo tumeyapata, kwa mfano katika hizo huduma ambazo zamani hazikuwepo. Sasa hivi tunafanya renal transplant, zaidi ya wagonjwa 58 wamefanyiwa, na sasa hivi Watanzania wenyewe ndio wanatoa hizi huduma. Tunafanya cochlear implant, zaidi ya wagonjwa 33 wameshafanyiwa. Tunafanya interventional radiology ambayo zaidi ya wagonjwa 700 wameshatibiwa, na huduma nyingine nyingi ambazo zimeboreshwa actually.